Sasa Mange Kimambi
Kwenye ishu gani?
kwenye sabuni yetu hiyo
Sabuni ndo hii, atumie.
atumie.
Ehe, hii sabuni ni kwa watu wote. Umeona sabuni nyingine ndo hii hapa jamani. Tutumie sabuni. Tutumie kwa watu wote. Atumie tu sabuni hii hapa ya Wedi. Kuchamba kunaenda kuchamba kule anakonichambaga kunaendana na kusapotiana. Kwani support tu sema vya kutuma kule Ulaya nako kwake yeye kule sijui vinamfikiaje, lakini ani support na sabuni anapokuwa ananichamba kwenye hapo kule akinunua na sabuni mambo yatazidi kuwa mazuri.
Kwa hiyo wewe umemsupport sana, si ndio? Kwa hiyo nayo inabidi akusupport seti.
Mi sijamsapoti, amejisapotisha kwa sababu sijawahi kupeleka content.
Sasa akipata content za anakupata
Yeye ndo anachukua content anaweka. Kwa hiyo mimi sijawahi kumsupport, ila yeye amejisapotisha. Na sisi tumeshakuwa vioo vya jamii. Kwa hiyo mimi always hayo mambo huwa ninayapokea. Yaani kitu chochote mimi kwangu napokea, nasema alhamdulillah, maisha yaniendelea.
Huwa zinakuaffect labda ukiona amekuandika vibaya kwenye mitandao yake.
Zamani sana. Yaani ilini affect miaka 7 iliyopita. Mimi sasa hivi mtu akiandika chochote, hivyo unanielewa ndugu yangu, chochote, hakuna kitu ambacho kinani affect. Mimi najijua, wazazi wangu wananijua, mume wangu ananijua, mtoto wangu ananijua, ndugu zangu wananijua, marafiki zangu wananijua. Kwa hiyo kitu kinachoandikwa mimi naona kama watu wanajifurahisha, na kila mtu na riziki yake ujue. Huwezi kumpangia mtu. Mtu mwingine riziki yake ni kukuandika wewe. Sasa utamwambia asifanye biashara asile. Mtu mwingine riziki yake kuuza parachichi, mwingine riziki yake majeneza, anataka watu wafe, waingie kwenye jeneza zike. Mchimba kaburi anataka vifo tu. Wewe unaumia, unalia, mama yako kafa, yeye hajui. Anachotaka mfe achimbe kaburi apate pesa. Anauza sanda, watu wasipokufa auzi. Madaktari tusipoumwa watatibu nini? Na wao wanasubiri wagonjwa watibu. Kwa hiyo kitu chochote, kila mtu na kazi yake. It's either inakuaffect wewe au inakufurahisha, lakini mwenzio anakusubiri akufike.
Okay.
Yes. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya mambo ya kifo kifo kule, ukienda kuwauliza pale, njaa yao wanataka mtu afe.
Tena mume wako wewe, ina ukweli kiasi gani? Ni kweli ni ama ni uzushi wake tu mwenyewe? Watu wamemlisha matango pori kwenye mtandao wake ule.
Mimi nishasema mimi sijawahi kuachwa na siwezi kuachwa. Niliwahi kuongea na Daimelda, watu waliongea sana kwa sababu watu hawapendi vitu vizuri kwa vya watu. Yaani mimi niliwaambia kwamba siwezi kuachwa kwa status yangu ambayo nimefikia sasa hivi. Kuachwa haiwezekani. Watu waliongea kwa sababu watu wanataka ujilize tu kwenye mitandao, mimi naonewa, nafanywa nini? Yaani hapo ndo pressure watu wanapenda, basi pole. Mimi sasa sina unyonge. Yaani sina unyonge kwenye life yangu. Nawaambiaje? Sijaachwa, siachwi na sitoachwa. Ehe, yani kwa jinsi nilivyo sijaachwa na sababu zile zile sijabadilisha. Kwanza mzuri, nikiwaambiaga mimi mzuri, mashabiki wanakuja, oh, mishavu mikubwa, mishavu yangu ndo pambe langu, niwaambieni tu, na hainistui hainiumizi. Mishavu pambe imevimba iko na mwenyewe naliona pambe tu. Kwa hiyo mimi ni mzuri. It's either nina mashavu, sina, nina chogo, nina komwe. Yaani mimi ndo uzuri wangu huu niliopokea. Kwa hiyo kama ona mashavu hujitangazi uzuri, hiyo ni kwako. Mimi ni mzuri, nina mashavu makubwa na bado ni mzuri, makonde wa watu. Shepu yangu mwenyewe ninaikubali vyovyote ilivyo, shepu yangu ni nzuri kwa mujibu wangu mimi. Guu langu zuri, mtu anakuambia kama lina matende, mimi kwangu ili guu ni zuri jamani, na kwa mume wangu na inatutosha mimi na mume wangu tukijiona sisi ni wazuri. Kwa hiyo mimi sijaachwa, siachwi sasa hivi na sitoachwa mpaka nimchoke mwenyewe yule mwanaume, nimwache mimi, hakuna wa kunipa talaka. Na kama kuna mtu anaongea sana kuhusu talaka, posti talaka zangu. Mbona hawaziposti? Waposti talaka zangu kwamba kaachwa talaka hizi, lakini mimi sijaachwa. Mwanaume nikimchoka kajisemea mama yangu Khadija Kopa. Kama nimemchoka ndo nitakuachia, lakini kama sijamchoka nimemtaka, uwe wangu miaka nenda rudi.
Uko kwenye ndoa na mwanaume wako, kuna watu wanajua kabisa umeolewa. Kuna wanaume wanakuja DM wanakutaka.
Wapo. Ni mimi si nilipost jamaa kama nimeolewa. Na Global alikuja kwenye harusi. Ndio hivyo, si unajua Tanzania unaweza kaonekana kabisa wewe ni mwanamke, mtu anakuita kaka kaka mambo. Umeona? Unaweza ukawa mwanaume mtu anakuita dada. Kwa hiyo wewe unachokitangaza usichukulie kwamba mtu mwingine atakielewa, atakichukulia kama ambavyo wewe unakichukulia. Lakini nina highlight tena, sijaachwa na siachwi.
Wale inawauma wale visokolo kwinyo, mtaachwa nyinyi. Mimi Madam Simba siachwi.
Ila unaacha.
Naacha mimi, nikichoka naacha mimi.
Bwana.
Okay, leo tuna kitu kipya kama ambavyo dadangu amesema hapo, kitu cha nyanya. Kama ni mtu ambaye unafahamu urembo, utakuwa unajua faida za nyanya kwenye ngozi ya binadamu. Na hii product yetu ni the perfect skin care Wedi. Kwa hiyo kama unataka skin care nzuri ya ngozi yako ni Wedi. Na mimi kwa watu ambao wananifahamu, mimi huwa nina skin nzuri. Kwa hiyo nilichukua product za Wedi kabla sijaanza kazi, nikazitumia, nikaona faida zake, ndio maana nimekubali kuwa balozi. Na mtu yoyote ambaye ataitumia Wedi atakuja kunithibitishia hizo. Kwanza, maajabu ni ndani ya siku 7. Ndani ya siku 7, 7 days za wiki, Jumatatu mpaka Jumapili, tayari umeshaona mabadiliko na maajabu ya hii sabuni. Hatuna kuchelewa, hakuna kuremba. Yaani unatumia product na maajabu hapo hapo. Pia kwa nini nimekubali kuwa balozi? Ni sabuni nzuri. Kwanza ni anti-aging. Kama mnavyojua watoto wa mjini, uzee mwisho Chalinze. Tukiingia hapa kila mtu ni baby. Kwa hiyo tunataka kutumia product ambayo ina anti-aging. Tusiwe watu wazima, tusiwe wazee, watoto tuwe watoto na visura vya kitoto kama mnavyoniona hapa Madam Simba, nimedambuka kila siku naonekana mtoto. Siri ni hii, Wedi sabuni ya nyanya, bidhaa adimu na ni nzuri sana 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 sana. Pili, hii sabuni ina scrub. Kwa hiyo hamna tena haja ya kwenda kutafuta sijui mascrub manini ukahangaika. Ukishatumia Wedi ambayo ni ya tomato, ina scrub kabisa, kwa hiyo unakuwa umeshaoga na umeshajifanyia scrub kabisa. Kwa hiyo faida za Wedi ndo hizo, na ni nzuri, inatunza ngozi yako vizuri. Ni the perfect skin care and it's the real perfect skin care. Hatutania.
Katika majaribio ambayo umeyafanya wewe, uliyajaribu kwa muda gani ili uweze kutoa ile result ambayo result ya uhakika kwamba hii sabuni ni bora, ni nzuri na inakufanya ngozi inakuwa kama hivyo unavyoonekana?
Okay, mimi nimejaribu siku 14. Kwa sababu nilivyokutana na dada Magla hapa akanielezea kuhusiana na product yake, aliniambia ni siku 7. Mimi nikampa siku 14. Nitumia siku 7, nikaongeza siku 7 zingine na nimeona maajabu makubwa. Kwanza sijawahi kuona product za tomato. Yes. Nyanya sijaona masabuni na nini na nini na nini. Ndio nimeona kwake nikawa nimeshawishika kutumia nione sabuni ya nyanya ina maajabu gani. Kwa hiyo mimi nimetumia siku 14 na maajabu ni makubwa kama unavyoniona. Yaani natamani niwaite tena siku nyingine nikiwa sina hii makeup mkaona ngozi yangu jinsi ilivyo.
Okay, sawa. Tunafahamu wewe ni mwigizaji by the way. Una mashabiki wenye kipato cha kati, kidogo na kikubwa. Mmezingatia nini kwenye upande wa gharama pia, kwa sababu unawakilisha wateja ambao wana hali zote. Gharama zake zitakuwa ni rafiki kwa sababu wewe unaonekana vizuri, wanaamini wataonekana vizuri pia, lakini kwenye upande wa gharama iko vipi hiyo?
Mimi naambia wateja wetu, mimi kwanza ni mwigizaji, napenda au mashabiki zangu ambao ndio watakuwa wateja wa hii product kwa sababu yangu na kwa sababu ya ubora wa sabuni.
Yeah.
Kwa hiyo kulingana na bei, kama tunavyojua Tanzania tumezingatia bei. Kwanza, hii sabuni umeona package.
Yeah.
Umeona package yake ni nzuri na ndani ina soap dish. Ukiwa na hii sabuni hakuna haja ya kwenda kununua soap dish. Tayari tulishakuwekea. Kwa 15,000 kuna sabuni zinauzwa hadi 30,000, 25,000, lakini hii sabuni ina package yake ni nzuri, ina soap dish ndani, unapata scrub, una anti-aging na inalainisha ngozi yako na bado ni 15,000 tu.
Okay.
Kwa hiyo tumemfikiria Mtanzania wa hali ya katikati, ya chini na ya juu, anapata product nzuri yenye quality nzuri na kwa bei nzuri pia.
Okay. Okay.
Yes.
Labda umalizie, Dar ni kubwa, kuna watu wako Dar lakini let's say Mbagala, lakini pia kuna watu wako mikoani, kuna mabalozi wapo Dar hapa hapa, kuna mabalozi wapo mikoani. Inakuwaje rahisi kuwafikia wale wateja ambao huenda hawezi kufika Kinondoni hapa ambapo zinapatikana?
Okay. Hii kwanza product ya Wedi inapatikana hapa Kinondoni kanisani kwa Pinda.
Okay.
Sisi kama sisi pia tuna duka lingine liko Tandika. Na ukitoa Tandika na Kinondoni tuna mabalozi Dar es Salaam nzima. Mbezi, Tegeta, Mwenge, Kinondoni, Sinza, Tabata, Gongo la Mboto, Mbagala, Chamazi, sehemu zote tuna mabalozi. Na pia tunatuma mikoa yote ya Tanzania na tunatuma nje ya nchi. Delivery yetu ni kwa uaminifu mkubwa.
Kama unavyoona tulivyojipanga, tumejipanga kuwahudumia wateja wetu vizuri, tumejipanga kumfikia kila mtu, tumejipanga kumpendezesha, kumng'arisha kila mtu na kufanya watu wote wawe watoto. Jamani, mashangazi tunaitwaga mashangazi sasa hivi kupitia Wedi, ushangazi tunauaga jamani.
Heri.
Ushangazi bye bye. Watu wote tutakuwa ni children, kila mtu anamtambia mwenzie, kila mtu anamringia mwenzie, kwa sababu Wedi imekuja kutupendezesha.